Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, hichi hapa ni chuo insha Allah, na jana tumeanza kupiga kozi zetu tano, ukuta huu mpaka mwisho kule, na tukapiga na kule na pale. Kwa hiyo bado tunahitaji misaada yenu, na hichi ni chuo na madrasa, na huyu ndo mwalimu na hawa wengine kama unavyoona ni wanafunzi na mafundi pamoja na wanafunzi. Wale ni wanafunzi wa madrasa hii, wanashauku na hamu kuhamia chuo hicho, lakini uwezo wao ni mdogo. Na hii ni Almadrasa Imania, ipo Chuini Banda la Mbao, inapatikana sio mbali sana maeneo ya Zanzibar. Kwa wale ambao watapata video hii wakiwepo mbali, tunahitaji misaada yenu. Tumechoka sana kukaa katika banda moja, wanawake umuumo, na sisi tukishakuwa wari tena mabalehe inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo chuo chetu hichi hapa tunahitaji msaada, tukimalize. Sisi tumejitahidi inshallah, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumefikia hapa kozi tano, na kama unavyoona hapa kuna matofali yamepishana kidogo. Haya matofali ya rangi tumekopa kwa kuonesha kwamba uwezo wetu na mfuko wetu ni mdogo. Kwa hiyo inshallah, kwa alikuwa nacho inshallah ajitahidi kutabaruku na kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka mafundi kadhalika vile vile pesa ya kuwalipa pia hatuna, kwa hiyo tumewakopa. Na ndugu Waislamu, hii ni Almadrasa Imania inayopatikana Chuini Banda la Mbao. Chuo chetu kina madarasa matatu, kuna darasa hili hapa na kuna pale na kuna pale na vyoo vitatu pamoja na maktaba na ofisi. Insha Allah tunahitaji msaada wenu. Hawa ni mafundi na kuna matofali hapa yameingiliana kutokana na mfuko wetu si mzuri. Kwa hiyo haya matofali haya mengine hata rangi zake yako tofauti na haya. Kwa hiyo haya tumekopa haya. Kwa hiyo inshallah kheri kwa alichokuwa nacho, inshallah mtu atabaruku kwa ajili ya Allah. Hii sio nyumba ya mtu binafsi, bali ni chuo. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Munafiqin, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah anasema mtukufu, toeni kile ambacho Allah amekuruzukieni kabla hajakufikieni mauti. Sasa unapoondoka duniani, ikiwa umeshaondoka duniani, ushamaliza uhai huu wa dunia, una mali, una kila kitu, utasema ya Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, letu ngalinichelewesha muda mchache tu, fa asaddaqa, nikatoe sadaka mimi, nikajenge madrasa kama hivi, nikachimbe visima watu wanywe maji, nikasaidie mayatima watu wafaidike. Lakini pesa zako ukaona bora uziweke benki, ukaziona bora uzizidishe kwenye ATM na kadhalika. Fa asaddaqa wa akun minas salihin, niende nikatoe sadaka na niwe miongoni mwa watu wema. Hayo ni majuto ambayo utapata baada ya kuwa wewe umeshaondoka duniani. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunawaomba mashehe zetu kina Shekhe Busra huko nchi za Uarabuni, tunahitaji msaada wenu. Tunashukuru kwa kutusaidia mpaka kufika hapa katika levu hii. Sio levu ndogo sana, kwa maskini tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo bado tunahitaji misaada yenu ili Allah tabaraka wa taala awalipe kila ya kheri. Ila liqaa ma salam. Ahsantum, jazakumullah khairal jazaa. Assalamu alaikum.